Kuna watu leo tunachohitaji sio mitaji ya watu. Tunachohitaji ni kuzungumziwa tu vizuri na watu. Tunachohitaji ni kuzungumziwa vizuri tu mahali palipo na fursa. Hicho tu, kwamba unamrecommend mtu kwamba huyu, kama mnatafuta injinia, basi namrecommend kwamba huyu injinia atakufanyia kazi vizuri sana. Kwa hiyo wengine tunachohitaji katika maisha, kama ni elimu tunazo, kama ni sifa njema tunazo, kama ni maadili tunayo, lakini tunachohitaji tu ni watu kutuzungumza vizuri, kwa sababu mtu anapozungumza vizuri juu yako ni anatamka baraka juu yako, na anapozungumza vibaya juu yako ni anatamka laana juu yako. Kwa hiyo hata misingi ya watoto lazima uijenge kwa baraka. Leo kuna watoto wengine ambao kwao kupata ajira imekuwa ngumu sana, kwa sababu wakiwa wadogo wazazi wao waliwatamkia kwamba wewe kwa tabia hii hauwezi ukafika mbali. Mzazi ameshatoa recommendation tayari kiroho, na kweli yule mtoto anachokutana nacho ni rejection. Kila mahali anapoenda panamkataa. Mifumo ya nchi inamkataa, mifumo ya biashara inamkataa, mifumo ya kazi inamkataa. Ngoja niwaambie wapendwa, kupata kazi sio tu rushwa ambayo wengi wamezoea kutoa rushwa. Inategemea hali yako ya kiroho. Je, mahali unapoomba kazi, huo mfumo unakukubali?